Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kutoka uwanja wa shule ya msingi Hedaru ambapo pana mpira leo naambiwa kati ya timu ya Lukozi na timu ya Ahbab Rasuli kutoka katika jiji la Dar es Salaam, ambapo moja ya timu ndio wamepumzika hapa, wanapewa mawaidha na makocha wao. Ngoja tusikilize kidogo.
Pia wepesi tu hawa. Au unasemaje? Wewe unasemaje? Eh? Wewe Paulo, msikimbilie kimbilie Paulo. Paulo mnaamua mtu mmoja watakurudisha. Kimbilie kimbilie. Hapa hata ukifunga usipofunga, yani sisi tunataka ushindi. Wewe Hamisi unasemaje? Watu wanapiga simu tu huko. Sasa itakuwa mambo ya aibu. Watu wanapiga simu, simu yangu mpaka imeisha charge nimeiacha huko. Watu wanapiga simu tu wanaulizia toke mechi saa 10 jamani, saa 9 tu. Ushasikia wewe? Ah, wepesi.
Ngoja. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hii ni timu ya Ahbab Rasuli kutoka katika jiji la Dar es Salaam, ambapo ni kipindi cha mapumziko hapa. Naona kuna dua kidogo, ngoja tupate dua kutoka kwa mashekhe na ni half time.
Tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kocha, naomba tambulishe timu, ni timu gani ya wapi? Tambulishe jina lako.
Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Timu yetu inaitwa Ahbab Rasul Football Club, inatoka Dar es Salaam.
Na wewe mwenyewe jina lako nani?
Mimi naitwa Hassan Ibrahim Sufiani Ali Kajembo,
Ni kocha wa timu hii.
kocha wa timu ya Ahbab Rasul.
Unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo umebalance, vijana wanajitahidi, timu pinzani na si kwa sababu tumejiandaa kwa ushindi, ndio maana unaona mpaka saizi tunaongoza.
Mwenzako anajitambulisha.
Mimi assalamu alaikum. Mimi naitwa Ramadhani Idi Bagomwa, ni kocha mchezaji, kocha msaidizi na ni mchezaji vile vile wa timu ya Ahbab Rasul. Tumejiandaa vizuri na mchezo kwa ujumla ni uzuri na wapinzani wamejiandaa vizuri. Kama tunavyoona kutokana na maandalizi yetu mazuri, basi mpaka sasa sisi tunaongoza kwa goli 1-0 na inshallah tunategemea kutoka na ushindi na kuwa mabingwa wa mwaka huu wa Maulidi Cup.
Mimi naitwa Yusuf Hassan, natokea Dar es Salaam, Ahbab Rasul. Tumekuja katika hadhara ya Hedaru, alhamdulillah. Na leo tupo katika mechi ya fainali ya Maulidi Cup, tukiwa tukiangalia mtanange wa kati ya Ahbab Rasul na Lukozi. Tumuombe Mungu amalize mechi hii salama kwa amani, na mimi ninachokiomba ni ushindi wa timu yangu. Mpaka sasa hivi mechi imeenda vizuri. Imeenda vizuri kabisa.
Mpenzi mtazamaji, tumewasili katika mji wa Hedaru hapa ambapo leo kuna mpira kati ya Ahbab Rasuli na timu ya Lukozi kutoka katika mji wa Lushoto. Ngoja niwatafute viongozi hapa wa Lukozi ambapo watuelezee mategemeo ya timu yao, hali ikoje. Ni mimi Saimu Gwao wa mitandao ya kijamii ambapo nimewasili leo katika mji huu wa Hedaru kwa ajili ya kuangalia fainali ya mpira mapema ambapo usiku kutakuwa na hadhara. Mpenzi mtazamaji, katika kuzunguka kwangu nimefika eneo la viongozi ambapo naye Sheikh Abdalla Jamzuri, Sheikh Yusuf Kidago na watu mbalimbali ambapo nitawapa kipaza sauti waweze kujitambulisha.
Mimi naitwa Abdallah Athmani, shekhe wa Lukozi, na hii ni timu ya vijana wangu.
Timu ya vijana wako umeandaa muda gani? Timu inaonekana iko makini namna hii.
Ni kiasi cha miezi tu kadhaa, kiasi cha miezi kadhaa tu.
Hii michezo unaizungumziaje michezo hii ya mipira
Iko vizuri, iko vizuri. Tumefungwa moja lakini kwa bahati sana. Wana bahati yao tu, lakini
kwa hiyo mtarudisha?
inawezekana, inawezekana.
Mpenzi mtazamaji, ni Sheikh Abdalla Jamzuri huyo kiongozi wa timu ya Lukozi ambapo amesema wamejiandaa vya kutosha na muda si mrefu watarudisha. Hivyo naye mdiru wa Ahbab Rasuli Sheikh Yusuf Kidago nitampa kipaza sauti na yeye mwenyewe ajitambulishe kuhusu haya mashindano yameanza lini, kitu gani kilimvutia mpaka kayaanzisha. Karibu Sheikh Yusuf.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam bwana.
Nataka kuzungumzia haya mashindano, lengo la kuanzisha.
Lengo ni furaha tu, kuunganisha jamii. Unajua michezo inaunganisha. Kwa lengo Kuunganisha jamii kuwa kitu kimoja kwa kupitia michezo. Tuliona ni moja ya njia nzuri ya kuunganisha watu na kuwa kitu kimoja.
Mpenzi mtazamaji, ni mpira hapa katika uwanja wa shule ya msingi Hedaru, ambapo kama mnavyoona ni timu kati ya Ahbab Rasuli kutoka katika jiji la Dar es Salaam na ingine imetoka Lukozi wilayani Lushoto kwa Sheikh Abdalla Jamzuri, ambapo timu ya Ahbab Rasuli wamevaa jezi namba za blue, ambapo Ahbab Rasuli wamevaa jezi wote wamevaa blue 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 blue, moja imeiva blue, moja blue bahari. Kwa hiyo majina ya wachezaji bado namtafuta mwenzangu hapa aweze kunitajia ili aweze kuongoza katika kuyatangaza majina ya wachezaji. Mpira kama unavyoona unakwenda hapa katika nini, wachezaji wa Ahbab Rasuli wanakwenda wanakwenda wanakwenda. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, nao mashabiki hapa kibao, sijajua wa timu gani, lakini nitawapa mmoja baada ya mwingine kujitambulisha, lakini wanakimbia, wanaogopa maiki, sijaelewa kwa nini. Ni kujitambulisha tu, jina lako nani, uko wapi, unazungumziaje mechi?
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Muhsini ibn Ayubu ibn Tunutu.
Msimu unatokea wapi wewe?
Niko Hedaru. Hedaru ndo nyumbani hapa. Tu katika Maulidi Cup Hedaru hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kwa ujio wa watu kufika hapa. Tunamshukuru wamefika hapa na tunafanya mashindano kama hivi kwa ajili ya mpira hapa na kwa ajili ya shughuli. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ashukuru ugeni uliohudhuria hapa. Kwa hiyo Maulidi yanaenda vizuri tu na burudani ya mpira kama huu jambo la heri zaidi sana.
Wewe ni mwenyeji hapa.
Mimi ni mwenyeji wa hapa Hedaru, naitwa Sheikh Muhsin.
Ujio wa Sheikh Yusuf Kidago katika mji wa Hedaru hapa, unauzungumziaje? Mnafaidika na nini?
Sisi kama wazawa tunafurahi sana kwa Sheikh wetu Yusuf ibn Kidago kujio kama huu na kumtambua na kufanya kama hivi ni jambo la heri kubwa sana. Sisi tunamuombea dua na tunakaribisha sana wageni wamehudhuria hapo. Mwenyezi Mungu abariki vile vile katika maulidi tunapo pamoja mpaka tumalize, ambao ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kilele hichi alhamdulillah tunashukuru Mungu. Mambo ni mazuri sana.
Timu gani katika hii?
Mimi timu yangu ni Ahbab Rasuli. Ahbab Rasuli ndio timu yangu. Naam. Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia huyo ni mwenyeji wa Hedaru hapa, ambapo walikuwa wanaelezea hali halisi ujio wa Sheikh Yusuf Kidago, ambapo mpira hapo ilikuwa ni faulo katika moja ya timu ya Ahbab Rasuli, ambapo hivi sasa kocha imebidi atoe kadi ya njano kwa mmoja katika wachezaji. Wachezaji, mpenzi mtazamaji, siwajui hivyo, nimechelewa kufika, kwa hiyo tuvumiliane hivyo hivyo. Naona wanajiandaa kupiga hapa. Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona ni timu ya Ahbab Rasuli na timu ya Lukozi, ambapo hivi sasa mpira unaelekea katika timu ya Lukozi. Naona Lukozi bado wanazidi kushambuliwa hapa na timu ya Ahbab Rasuli kutoka Dar, ambapo mpaka sasa kipindi cha pili Ahbab Rasuli kutoka Dar wanaongoza goli moja, Lukozi bado hawajapata kitu na mpira bado unaendelea. Ni mji wa Hedaru mkoani Kilimanjaro hapa, ambapo leo tarehe 14 mwaka huu 2022, tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu 2022, ambapo mpira unaendelea hapa katika viwanja vya Hedaru, shule ya msingi Hedaru, ambapo watu wamejitokeza kwa wingi. Hivi sasa inapigwa faulo kuelekea katika timu ya Lukozi. Sio goli mpenzi mtazamaji, mpira umetoka nje, mpira umetoka nje, na hivi sasa mpira umechukuliwa, sasa inapigwa kuelekea katika timu ya Ahbab Rasuli, unatoka katika timu ya Lukozi.
Mimi naitwa Bakari Sifuni. Mechi ya leo naiona kama mechi ni nzuri. Jamaa huko Lukozi naona wamefungwa bao moja, lakini naona kama vile wanatafuta kurudisha. Yaani mechi ni nzuri kwa kweli, tunategemea matokeo dakika 90.
Na wewe mwenyeji wapi?
Mwenyeji wa Hedaru hapa.
Shukrani sana. Unaitwa nani?
Naitwa Bakari Sifuni Mgonja.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia huyo mmoja kati ya washabiki ambaye alikuwa anaelezea hapa mpira ulivyofanyika. Mpenzi mtazamaji, bado mpira unaendelea hapa, ambapo kama unavyoona uwanja mashallah umejaa kadri ilivyo katika kijiji cha Hedaru hichi mkoani Kilimanjaro, ambapo bado mpira unaendelea hapa. Mchezaji wa timu ya Lukozi naona anapiga kule, unaelekea kwenye lango la timu la Ahbab Rasuli, unakwenda mpira kwenye lango la timu ya Ahbab Rasuli, lakini Kipa anawahi kule, mpira bado unakwenda, bado unakwenda, mpira huko katika eneo la hatari. Kama unavyoona hivi wachezaji wa Ahbabu Rasuli wanajitahidi kukaba, lakini mpira bado unakwenda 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 unakwenda, lakini mpira umetoka nje, hivyo inakuwa ni faulo kuelekea katika timu ya Lukozi. Inakuwa ni faulo kuelekea katika timu ya Lukozi. Mpira bado unaendelea, ni kipindi cha half time tayari, kipindi cha pili. Chibao ni 1-0, timu ya Ahbabu Rasuli inaongoza katika mchezo huu. Ligi imeanza takriban wiki nzima, ambapo leo ndio fainali chini ya mwenyeji Sheikh Yusuf Kidago, ambao ni kawaida yeye akiandaa maulidi wiki nzima kunakuwa na matukio mbalimbali, ambapo timu hizi zinatoka katika vijiji vya Makanya, zinatoka sehemu mbalimbali, mimi timu nyingine zinatoka katika jiji la Dar es Salaam wanakuja. Mpira bado unaendelea kama mlivyo nilivyokuwa akitangaza mtangazaji mwenzangu hapa, ambapo timu ya Ahbabu Rasuli na timu ya Lukozi, ambapo takriban ni wiki moja, hii ni wiki ya maulidi katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, katika mji wa Hedaru hapa, ambapo ni leo tarehe 13 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2022. Hali ya hewa mashallah bado ni nzuri. Mji wa Hedaru ni mji ambao umezungukwa na milima sana, kama unavyoona hali ya hewa ni ya kawaida, tofauti na sehemu zingine. Mashallah mpira bado unaendelea, naona wachezaji wa Lukozi hapo bado wanazidi kuishambulia tu timu ya Ahbabu Rasuli kutoka Dar es Salaam. Mpira unarudi huko unaelekea katika timu ya Lukozi, unakwenda sasa hivi wanakwenda katika timu ya Ahbabu Rasuli. Ngoja shika.
Kwa jina naitwa Rajab Amani ama maarufu Gobos. Kwa umaarufu huo tupo hapa katika mechi ya fainali ambayo leo imekutanisha timu ya Lukozi pamoja na timu ya Ahbabu Rasuli. Mashindano ni mazuri sana, yameanza kwa timu kuwa 10 mpaka sasa hivi zimebaki hizi mbili, leo fainali. Mpira unakwenda vizuri na mashindano yanaenda vizuri tokea yameanza. Hii ni fainali, mashindano haya yanaitwa ni Hedaru Maulid Cup. Haya imeanzishwa na Sheikh Yusuf Kidago kwa chini ya usimamizi wa Sheikh Isa bin Baruti.
Hizi timu zinatoka wapi na wapi? Maana sema
Hii timu ni ya Lukozi moja.
yani timu zilikuwa 10 zinatoka wapi na wapi?
Hizi timu zilikuwa ni 10. Mbili zimetoka hapa hapa Hedaru ambayo ni Hedaru Shooting na Hedaru Star. Alafu kuna moja imetoka Makanya. Ya nne imetoka Lukozi. Alafu kuna ya tano imetoka Moshi Same, inaitwa timu ya usalama. Alafu kuna timu tatu hizo zimetoka Dar es Salaam ambayo ni Ahbabu Rasuli, Waheda FC, alafu na timu ya Mikumi FC. Hizo muunganiko huo ndio umepata timu zimetimia 10. Kwa hiyo mashindano yetu mpaka sasa hivi leo ndio siku ya mwisho.
Mshindi mnatarajia kumpa kitu gani?
Mshindi kwa mwaka huu ataondoka na kombe pamoja na 500,000.
Kombe pamoja na 500,000.
Yeah. Asante bwana. Hili swala ni mbinu ambayo imekuja nayo shehe wetu Shehe Yusuf Muhammad Kidago, baada ya kuona kwamba watu vijana wengi wanaitikia wito lakini bado hajaridhika nao ule wito wa vijana. Akaona tufanyeje ili vijana waingie sana kwenye kumpata Mtume. Akaona agundue mpango wa mpira. Akasema tukiweka mpira tutawapata vijana wengi. Kwa hiyo na kweli imesaidia kwa kufanya hivyo.
Ni masharti gani kwa ajili ya timu hizi kujiunga ni katika haya mashindano kipindi cha Maulidi?
Masharti yetu sio magumu. Masharti yetu ni nidhamu tu. Timu iwe na nidhamu ya kimchezo basi. Timu iwe na nidhamu basi. Hakuna masharti mengine.
Asante sana.
Asante.
Shukrani Alhaji Gogo.
Shukrani, shukrani.
Tia kiu endeleza maneno kwamba huyu ni nani alikuwa anaongea.
Huyo alikuwa ni Ustadh Rajab almaarufu Sheikh Gobos, ambaye ndio mratibu mkuu katika mashindano haya ya Maulid Cup kutoka hapa Hedaru. Tuko naye pia Habibu Mbukuzi hapa. Zungumza kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Simama hivi na vilima vipate.
Mi naitwa Abdalla Juma Mbukuzi, tuko hapa Hedaru kwa ajili ya Maulid Cup. Kama unavyoona leo ni fainali Ahbabu Rasuli wakicheza na Lukozi. Game ni nzuri, Ahbabu Rasuli akiwa anaongoza kwa goli moja, ndio dakika za mwisho mwisho hivi. Tuko hapa kwa ajili ya mpira, tuko hapa kwa ajili ya Mtume. Mambo yote yanafanyika kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umati wote umekusanyika huko kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lengo letu ni kumsifu Mtume, kuweka umoja wetu, Na pia kumwomba Mungu kwa ajili ya hali zilivyo za nchi, za kitabia nchi zilizobadilika, basi Mwenyezi Mungu anaweza akaleta kheri yake kwa hili. Asalamu alaykum.
Ni maoni gani unazungumzia juu ya mchezo huu wa Maulid Cup na unamzungumziaje Sheikh Yusuf Kidago?
Sheikh Yusuf Kidago ni mtu wa kipekee, na Maulid Cup kama hii ni jambo zuri kwa sababu linakusanya watu pamoja, linaweka watu na linawapa fikra moja kwa ajili ya kuendea mambo yote ambayo ni ya kheri. Kwa kusanya vijana kama hao na ukawapa lengo lao la kuumbwa kwao, pamoja na kuwa wanacheza mpira lakini wanajielewa kwamba wao kama vijana wanahitajika vipi katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana kuwakusanya vijana kama hao.
Jina nani unatokea wapi?
Asalamu alaikum. Naitwa Bakari Kasubi, natokea Dar es Salaam. Niko hapa kuangalia mashindano ya Maulid Cup hapa Hedaru, na tumefurahi karibia wiki nzima tumeona timu mbalimbali Hedaru, Lukozi, Ahbab Rasuli, Misisi Mikumi. Timu yetu kwa bahati mbaya imetolewa, kwa tunaangalia timu zilizobaki katika michuano hii.
Wapenzi watazamaji, kama unavyoona ni faulu hiyo ikielekea katika upande wa Lukozi, piga free kick pale lakini haijaleta madhara yoyote. Kama mnavyozidi kuona mtanange unazidi kuendelea, mpira ni mzuri kweli kweli. Mpira ni mzuri na mashindano ni mazuri. Ni maulidi haya yameweza kuhuisha, kusababisha kuwepo pia kwa Maulid Cup. Haya yote ni mapenzi ya Mtume Muhammad Rasuli Saidi sallallahu alaihi wasallam, yameweza kuwaleta watu kutokea mikoa mbalimbali, mikoa tofauti na kuweza kujumuika katika mashindano haya ya Maulid Cup ambayo yanafanyika katika kijiji cha Hedaru, wilaya ya Same katika mkoa wa Kilimanjaro, chini ya Murshid Sheikh Yusuf Kidago ambaye ni mlezi na kiongozi wa Ahbabu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Pia tunawasihi watazamaji wetu msiache kuendelea kusubscribe channel yetu katika YouTube na kuendelea kutufuatilia matangazo yetu mubashara katika Facebook, katika Twitter, katika Instagram na katika YouTube. Mnavyoona hapa ni mashambulizi yanazidi kwenda katika upande wa lango la Ahbabu Rasul. Mashambulizi ni makali pale, Lukozi wakiwa wanapeleka mashambulizi kuweza kujitahidi kusawazisha goli hilo na kuweza, tunavyoona hapa kuna mchezaji amelala chini ameumia. Kuna mchezaji amelala chini ameumia. Madaktari wanaitwa na referee Othman Kazi kuweza kuja kumwangalia mchezaji. Ni mchezaji wa Ahbabu Rasuli yule, amepata injury kidogo. Kama mnavyozidi kuona matangazo yetu yanaruka kabisa mubashara live kutokea hapa katika kijiji cha Hedaru, wilaya ya Same katika mkoa wa Kilimanjaro, katika uwanja huu kama mnavyozidi kuona. Nipende kuwakumbusha wapenzi watazamaji, mpira huu bado unazidi kuendelea na matokeo Ahbabu Rasuli 1 Lukozi 0. Bado mechi inaendelea mubashara, tunazidi kuwapa taarifa na matokeo na muonekano wa mpira jinsi unavyoendelea.
Salum Sadi, natokea kijiji cha Makanya hapo. Ni mwanakijiji, sema ni mpenzi wa mpira. Kwa hiyo nimesafiri kutoka kijiji cha pili moja kufuata mashindano kuja kuangalia hapa.
Mtazamo wako kwenye mashindano Maulid Cup, unaonaje Maulid Cup?
Mtazamo wangu, haya mashindano yaendelee kuwa maradufu na yawe ya haki, na sababu inatengeneza upendo kwa sisi vijana na kuitangaza dini yetu ya Kiislamu.
Mpenzi mtazamaji, faulu sasa hivi inaelekea katika timu ya Ahbab Rasuli ambapo mchezaji mmoja wa timu ya Lukozi alidondoshwa hapa, hivyo faulu inapigwa hiyo kuelekea katika timu ya Ahbab Rasuli ambapo bado mpira ni mkali sana, ambapo wao vijana wa Lukozi wamekuwa wanashambulia sana timu ya Ahbab Rasuli kutoka katika jiji la Dar es Salaam, lakini mpaka hivi sasa timu ya Ahbab Rasuli, tuangalie faulu ile inapigwa, faulu inapigwa, ile inapigwa, faulu ile inapigwa. Kocha nani golikipa ameitoa ile, mashallah, inakwenda imetoka nje tena, amechukua mchezaji Ahbab Rasuli, mchezaji wa Lukozi anaichukua ile, unarushwa sasa, ni faulu kuelekea katika timu ya Ahbab Rasuli. Tuangalie faulu hii. Faulo ni mpira huu ambao ni takriban wiki moja timu zaidi ya 10. Faulo inarushwa hiyo. Mchezaji wa Ahbab Rasuli ameokoa mpira, unatoka nje, umekwenda umeruka juu, wanaita mnazi.
Wenyewe wanaita mnazi. Ni mashindano ya mpira ya Maulid Cup chini ya Murshid wa Ahbabu Rasuli Sheikh Yusuf Kidago. Takriban timu 10 zilikuwepo hapa katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, kijiji cha Hedaru, ambapo mpira huu unaendelea. Bado mpira unaendelea, bado mpira unaendelea, bado mpira unaendelea. Mpenzi mtazamaji, golikipa Ahbabu Rasuli ndio anachukua mpira kuelekeza katika timu ya Lukozi. Timu ya Lukozi, timu ya Lukozi, kipa Ahbabu Rasuli. Ngoja tuangalie shuti hilo linapiga.
Kuona mchezo unazidi kuendelea mubashara kabisa, tukiwa mubashara katika channel ya Saimu Gwao Online TV. Tuendelee kusubscribe na kufuatilia matangazo yetu mubashara kupitia channel yetu ya YouTube kuweza kupata matukio zaidi. Kama jinsi mnavyoendelea kuona, tunapenda kuwakumbusha kuwa mchezo huu ni fainali ya Maulidi Cup ambayo inafanyika katika kijiji cha Hedaru ndani ya wilaya ya Same katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Mashindano haya kama jinsi mnavyoendelea kuona, mpira unaelekea dakika za mwishoni mwishoni. Kama mnavyozidi kuona, mashambulizi yamekuwa ni makali, vuta ni kuvute, ni kati ya timu ya Ahbabu Rasul pamoja na Lukozi. Ahbabu Rasul akiwa mbele ya goli moja dhidi ya Lukozi FC, ambao Lukozi ikiongozwa chini ya mlezi wao Sheikh Abdalla Jamzuri, na Ahbabu Rasul ikiwa chini ya kiongozi Murshid Sheikh Yusuf Kidago wa Ahbabu Rasul. Mashindano haya yanakurukia mubashara kabisa kutoka katika viwanja hivi vya Hedaru. Kama mnavyozidi kuona, mashindano haya ni katika jitihada na juhudi za kuuhuisha Uislamu katika mji huu wa Hedaru, na mashindano haya yanakuwa ni chachu katika jitihada za kukuza na kuendeleza Uislamu zaidi katika watu hawa wa kijiji hichi cha Hedaru. Kama mnavyozidi kuona, wapenzi watazamaji, Lukozi FC ikizidi kushambulia timu ya Ahbabu Rasul, anakwenda kipa pale ameunyaka vizuri kabisa kwa utulivu. Kipa naye anaunyaka mpira vizuri akilala kabisa. So mchezo kumbusha wapenzi watazamaji, Ahbabu Rasul anaongoza goli moja dhidi ya Lukozi FC. Lukozi FC wamevaa t-shirt za dark blue pamoja na bukta za sky blue. Ahbab Rasul wakivaa sheti za sky blue pamoja na bukta za sky blue. Sky blue nikimaanisha blue bahari. Na Lukozi wamevaa soksi za blue bahari na Ahbab Rasul wamevaa soksi za dark blue. Mashindano haya yanakurukia mubashara kabisa kupitia channel ya Saimu Gwao Online TV. Msiache kuendelea kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na kufuatilia matangazo yetu kutoka katika mitandao ya Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp.